Bwana Yesu asifiwe tena. Habari za wakati huu jamani, leo nina ujumbe kwa wanakwaya. Wanakwaya wote kujeni hapa, waimbaji wote wa nyimbo za Injili kujeni hapa. Leo nina ujumbe wenu kutoka kwa Mungu. Kuna maono nimeonyeshwa ya kutisha sana na ya ajabu sana, mpaka nikamuuliza Mungu, sasa waimbaji wote na maana wanafanya tu kazi bure Bwana? Nikaambiwa nifikishe ujumbe. Mimi sijali utaupokeaje, sijali utaurudishaje kwangu, ila mimi nachokuombea tu utubu. Ndani ya makemeo ya Mungu huwa kuna baraka, lakini ndani ya makemeo ya Mungu huwa kuna kipigo pia. Ikiwa Bwana amenituma wewe ukakashifu na kupindua, sijajituma, aliyenituma atakujibu. Ukiupokea ubarikiwe, nenda kaufanyie kazi, tengeneza na Mungu na we mwenyewe unajijua, kwa sababu siku zote mtu akiwa amekaa vizuri na Mungu hatukionywa. Kwanza hata kama hujafanya dhambi afu Mungu akakutokea akakuonya, bado waga tunaenda kunyenyekea, kwa sababu siku zote Biblia inasema mwanadamu asijisifu akasema mimi sina dhambi, atakuwa anajidanganya bure, wala kweli haiko ndani mwake. Wanadamu wote tunatenda dhambi na tulipungukiwa na utukufu wa Mungu, so wote tunatenda dhambi. Sasa wewe utakayejihesabia haki kwamba wewe ni mwenye haki, ila maono hayo Mungu amekuonea, utajua wewe utakavyotengeneza na Mungu wako. Ila mi ujumbe wa Mungu naufikisha. Nilikuwa nimelala usingizini, nikachukuliwa katika ulimwengu wa roho, nikapelekwa kwenye shamba kubwa sana, kubwa kubwa sana. Oh, actually nikirudi nyuma kitabu cha Ezekieli utaona Mungu anamwambia Ezekieli, ikiwa nimekutuma mahali kwenda kumuonya mtu mwenye dhambi, alafu kaogopa nyuso za watu wale usiende kuwaonya, kisha wakafa katika dhambi zao, damu ya watu wale itakuwa juu ya vichwa vyako wewe Ezekieli. Lakini kama utaenda kuwaonya, isipokuwa hawakukusikiliza, wakafa katika dhambi zao, damu zao zitakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe, bali wewe umejitakasa usafi. Na mimi najitakasa kabisa mbele za Mungu ya kwamba Mungu nafikisha ujumbe kwa watu wako, waimbaji wote wa nyimbo za Injili, kuanzia bendi, kwaya, mtu binafsi, gospel, wote nawafikishia ujumbe huu. Jamani, nilikuwa kwenye ulimwengu wa roho nimelala, nikachukua katika ulimwengu wa roho, naonyeshwa niko kwenye shamba kubwa sana, kubwa yani kubwa, alieleweki mwisho wake limeishia wapi, na hilo shamba limelimwa viazi tu. Nikapewa jembe na yule malaika wa Mungu akanipa jembe, akaniambia chimba. Nilipoangalia vizuri lile shamba, ghafla juu ya kila jani, najua wengi jamani, sisi ni Watanzania, ni Waafrika, tunajua viazi mbatata hivi vya kuchemsha kupika, sio vya chips, vya kuchemsha vya kupika. Juu ya kila lile jani la viazi, juu ya kila jani lilikuwa na picha ya mwimbaji. Jamani, pale kwenye lile shamba nilizungushwa, palikuwa na picha za kila aina. Palikuwa na picha za Wachina, palikuwa na picha za Waarabu, palikuwa na picha za Wakorea, palikuwa na picha za Wazungu, yani za watu wote unaowajua wewe duniani zilikuwa pale. Waafrika wote unaowajua, mradi ni mwimbaji, zilikuwa pale. Wengine ndio nilikuwa nawajulia pale kwamba kumbe hata hawa ni waimbaji, kumbe yani ni kama television nilikuwa naonyeshwa jamani. Alafu alivyomaliza yule malaika kunionyesha lile shamba, kunionyesha mapicha mengi sana. Nilichimba picha ya mtu mmoja maarufu sana, kwa sababu nampendaga sana huyo mama. Nampenda sana tangu nikiwa mdogo sana, nimeanza kumfuatilia nyimbo zake. Aliponipa tu jembe kwamba chimba, nilienda kuchimba kiazi chake, ndio kilikuwa cha kwanza. Nilipochimba kile kiazi kilikuwa kimeoza. Juu majani ni mabichi jamani, mabichi mazuri mateta, yani mazuri. Lakini hivyo chimba tu kiazi, chini kimeoza. Na sisi watu wa Mbeya tunavyojua viazi kama kimeoza chini hata juu, yani kiazi cha kuoza chini kwanza juu waga majani yanakauka, yalishakaukaga yani vimekaa sana shambani. Hapo ukichimba unakutana kiazi vingine vizima, vingine vimeoza. Lakini shamba lote lilikuwa green, zuri, limestawi. Lakini ipo chimba tu kile kiazi kimeoza. Nikaachana nacho, nikakiweka juu tu kwenye tuta. Nikaenda tena kiazi cha mwimbaji mwingine wa kiume, na yeye ni maarufu sana wa zamani. Nikachimba, kimeoza upande, upande ni kizima.
Nikaenda tena kiazi kwa mzungu, hata simjui yule mimi, lakini nilichimba tu hicho cha mzungu, ye kimeoza chote. Bora hata huyu wa kiume Mwafrika wa kwetu huyu kilikuwa kimeoza upande upande kizima, lakini mbele ya kwenye kiazi cha yule mama wa kwanza kilikuwa kimeoza chote, huyu mzungu kimeoza chote. Nilichimba viazi vingi sana vya wanakwaya, kwaya maarufu za zamani nilizokuwa nazijua. Jamani, nilichimba viazi vingi sana, vingi sana vya waimbaji vingi. Yani naposema vingi namaanisha viazi vingi, vyote vilikuwa vimeoza, vingine vimebungua, vingine vimeoza, vingine vimebungua, vingine yani vimeoza. Unajua kuoza. Na akanipeleka mbele kidogo, nikatoka pale nilipokuwa nachimba, nikaenda mbele kidogo. Pale mbele nilipochimba nilikutana na picha ya mwimbaji. Huyu mwimbaji ni chipukizi tu kwa hapa kwetu Tanzania, yani hana muda mrefu ninavyosema, hana muda mrefu, yani kama ameanza muda mrefu, yani hata miaka 10 sidhani kama anayo, labda kama anayo akiwa hajulikani miaka hiyo, lakini amejulikana sana kwa miaka hii kama 7 6 hivi ya. Nikachimba kiazi chake nikakuta kizima kizima, alafu pale pale nikaambiwa nimtafute ili nimuonye kwamba na wewe kiazi chako kisije kikaoza kama hawa wengine. Nilipokuwa nasogea mbele nikachimba tena kiazi kimoja cha mzungu, na yeye ni wa kiume, ni mbaba tu. Huyu mwingine niliochimba kizima ni kijana kijana tu, hajafika kwenye ubaba bado, bado ni kijana. Sitamtaja, ila niliambiwa nimtafute. Nilipoenda tena kuchimba kiazi kingine cha mzungu mbaba, na yeye nikakuta kizima. Yaani nilichoka nilivyofika kwenye hicho kiazi cha mzungu, nilikuwa nimechoka sana. Kwa nini nilikuwa nimechoka? Sikuchoka kuchimba, ila nilikuwa nimechoka viazi nilivyokuwa navichimba huku nyuma, kwamba hawa niliokuwa na waamini, hawa niliokuwa na waamini nahisi wanaimba wameokoka, kumbe viazi vyao vimeoza namna hii. Yule akasema hivyo sio viazi, hizo ni roho zao. Kwa kweli waimbaji, kwa kweli waimbaji, waimbaji tumeoza. Naposema hivi namaanisha waimbaji tumeoza. Kwa jinsi yule malaika alivyonitembeza kwenye lile shamba, kwa jinsi malaika yule alivyonichimbisha vile viazi na jinsi vilivyokuwa vimeoza, nikichukua hiyo picha nikileta makanisani, waimbaji kweli tumeoza. Hatujaoza tu pale shambani, kweli hata kwenye lifestyle yetu tunayoishi ya kanisani, waimbaji tumeoza. Jamani waimbaji tuokoke, jamani waimbaji tubadilike. Leo hii mwimbaji, semina inafanyika kanisani, mwimbaji yuko nje anafanya mazoezi nje. Leo hii mwimbaji, semina inafanyika kanisani, hahudhurii semina, lakini Jumapili anakuja kuimba Jumapili kanisani, lakini neno la Mungu hahudhurii, na ile ni semina ya neno la Mungu. Na mwimbaji unapoimba hakikisha umejawa na neno la Mungu, ndio unapoenda kuimbia watu. Wengi waimbaji tumebaki tunaimba kama ndombolo ya Zoro tu. Waimbaji tumeasi, waimbaji tumeasi, tunavaa vimini, tunavaa vinguo vya kujichora maumbo. Mwimbaji unaimba madhabahuni, umevaa kigauni kimekushika mwili, wewe mwenyewe una mishepu, alafu umevaa kigauni kimekushika mwili kinaonyesha mpaka malaba ya nguo za ndani. Unasema mwimbaji unamwimbia Yesu, ati Yesu asifiwe kweli? Jamani tumepotea, waimbaji tumepotea, waimbaji tumepotea. Jamani turudi. Angalia wewe umechukua nafasi ya nani unayomwimbia, umechukua nafasi ya nani? Kwa sababu aliyekuwa wa kwanza kuimba kabla yako wewe ni Lucifer, na alifukuzwa akatolewa, ile nafasi yake ukapewa wewe. Usidhani atakuangalia tu kwa macho meupe. Ni sawa sawa umejenga nyumba yako na mume wako, alafu mume wako akakufukuza kaoa mke mwingine kwenye nyumba ile ile. Sidhani kama utamwangalia tu kwa macho mazuri, lazima utamchukia, lazima utamfanyia vitu, yaani lazima utalipa kisasi chochote tu, lazima utawaza tu uadui tu ya yule mwanamke mwenzako na juu ya mume wako. Hebu imagine, fikiria, mmejenga na mke wako nyumba, alafu ghafla mwanamke anakufanyia ubaya, anakufanyia ukatili, wanakutoa na majambazi kwa nguvu, alafu ile nyumba uliojenga na mke wako anaingia mwanaume mwingine anakaa mle, wewe utalizika? Ndivyo ilivyo kwa shetani. Shetani alikuwa wa kwanza kuimba kabla yako wewe. Ameanza kuimba mbinguni, malaika wanamsifia, malaika wanamshangilia, kiburi kikapanda, Mungu akamtupa. Yeye ndio wa kwanza. Kumbuka kipawa ulichopewa kilikuwa ni cha Lucifer. So unapoimba, imba kwa kumaanisha, imba katika roho na kweli. Mnaimba ili mpate waume, mnaimba ili mpate wasichana, mnaimba mnachukuana wenyewe kwa wenyewe, mnafanya uzinzi na mko kanisani, mko mnaimba, mnaimba ili mchungaji apande atoe neno la Mungu, mnaimba kutengeneza mioyo ya watu, ili kuandaa mioyo ya watu kuipeleka mbele za Mungu. Mnambeba kuhani kwenda kutoa neno la Mungu, huku mko wachafu. Mtu umelala guest, asubuhi unaamkia kanisani ati unapraisisha wewe, wewe unapraisisha wewe. Ulala lodge unapraisisha nini?
Upana unakaribisha mashetani, unakaribisha Roho Mtakatifu. Na ndio maana ibada zimekuwa ngumu. Ibada zimekuwa ngumu, alafu mnasema eti leo ibada leo ilikuwa kavu. Kavu mwenyewe. Kwa sababu wewe ndio uliyeleta ukavu madhabahuni pa Mungu. Hasira ya Mungu imekaa mahali hapo. Haleluya, haleluya. Oh, glory to God. Oh, Jesus, Jesus wapi? Utukufu wa Mungu ushuke wapi? Jamani, waimbaji, waimbaji tunaenda wapi? Waimbaji tunaenda wapi? Haki ya Mungu. Yaani majuzi kati tu tunafanya semina mahali sitapataja. Tunafanya semina tunakosa hata wa kutuwashia vyombo. Alafu tukimaliza semina kuanzia ile saa 10, tunamaliza semina saa 1, unakuombea watu mapepo nini kuwafungua mpaka saa 1:30, saa 2 ndo tunatoka kanisani, tumechoka tuko hoi. Hata wa kutuwashia vyombo hamna, na ni kanisa kuu mahali ambapo askofu yupo. Yuko hapo askofu. Tunakosa kutuwashia vyombo. Kwaya ziko kama 6 pale, lakini hazihudhurii. Praise hawahudhurii. Hata kutuwashia tu mic, tuhubirie hata kwa mic tunakosa. Anajitokeza tu kijana mmoja ndio anakuja kuwasha tu mic pale, tunasifu kwa mikono. Juma tukawaita, afu cha ajabu kabla hata tujaita, tukimaliza tu semina ile saa 1:30 au saa 2, tunavyotoka tu na wenyewe wanaingia kwaya, watu kama wote zaidi ya 200 wanakuja kufanya mazoezi. Ina maana wanasubiri tukimaliza semina wenyewe ndo wanaingia kufanya mazoezi. Unajiuliza wanamwimbia nani? Yaani neno la Mungu inahubiriwa ambaye ndo Mungu anayemtumikia hawalihudhurii. Ila tukimaliza tu kuhubiri neno la Mungu tukitoka tunakosa hata watu wa kubeba mapepo. Mapepo yanalipuka ni mengi, watu wanaanguka ni wengi, vijana hawapo. Ndio wanakwaya, tuko na tubibi bibi na tumamama. Wamama wanachoka kubeba kusomba watu kuwapeleka madhabahuni kuwaombea. Vijana hawapo. Ila tunamaliza tu huduma na wenyewe ndio wanajitokeza, wanakuja kufanya mazoezi mpaka saa 6 usiku. Siku ya kwanza tukawaita tukawaonya. Siku ya pili tukawaita tukawaonya. Siku ya tatu tukawaita, yaani tukawalipulia Jumapili kanisani. Tukaambia mchungaji tena ikiwezekana hii kwaya vunja. Hii sio kwaya wala hiki sio kikundi cha praise. Wanamwimbia nani? Haki ya Mungu, wale praise walisimama wakazima maiki. Kanisa liko linaangalia. Walisimama wakazima maiki, wakavifunika vyombo kwamba tumewafokea madhabahuni, kwao wakazima vyombo tusikose cha kuongelea kama tulivyokuwa tumekosa cha kuhubiria katika semina. Hivi wewe unafikiria mpaka hapo tunaenda wapi? Wanasimama wazee wa kanisa wanawashika wale vijana kumtoa nje kwamba kwa nini unazima vyombo wakati mnaambiwa ukweli? Unazima vyombo we kama nani? Umenunua hivi vyombo wewe, unazimia kanisa vyombo kama nani? Biblia inasema ukiona jambo baya kemea, karapia, onya. Tena mara kwanza enda peke yako muonye, mara ya pili chukua wawili na wewe, mara tatu chukua kanisa, onya. Tulionya mara ya kwanza ikashindikana, mara ya pili ikashindikana, mara ya tatu mpaka mara ya nne, na penyewe walifanya kiburi mbele ya kanisa. Hasa unajiuliza tunaenda wapi? Ndio pale Biblia inasema heri kumkemea mwerevu atakusikiliza kuliko mpumbavu atakuaibisha. Wanakuwa tumekuwa tukijihesabia haki. Kile tunajihesabia haki. Kwaya leo zikiimba kanisani, sisi tunafanya huduma. Leo kwaya ikiimba kanisani, ikiimba muda wake wa kwaya, ikimaliza hao nje, hao nje. Mhubiri anakuja kusimama na ubiri, kwaya haipo. Ukitoka nje unakuta nje wako chini ya miti, wengine wanakunywa vichai hivi kwenye mavikombe, watu wako wanasali ndani. Mchungaji akiita kwaya kuja kuimba ndo wanaanza kuingia huyu huyu, wanakuja tena kuimba. Wakimaliza hao nje. Unajiuliza hao wanamwimbia nani? Haki ya Mungu, mimi ningekuwa na kanisa na fimbo zitakuwepo. Utaki kusali kwangu, toka. Na uende na Mungu akukate miguu ili na akili ikurudie vizuri. Tuache dharau jamani. Hebu tumheshimu huyu Mungu. Hawa ndio wakiuma kidogo tu, kwa sababu hata imani zao zimekufa. Wanaimba pale kama disco tu, kama bendi tu. Roho ya wokovu ndani haipo. Vikiuma ni kwa waganga. Kwa waganga wana heshima kibao, lakini mbele za Mungu wamemchukulia Mungu kama babu yao. Wanakwaya tuokoke, waimbaji binafsi tuokoke. Jamani, wanakwaya tuokoke, waimbaji binafsi tuokoke, nyie bendi tuokoke. Msimbe bendi kama bendi za kina Diamond, kama bendi sijui za kina Papa. Jamani, hii ni kumwimbia Mungu ati Mungu anapiga. Yaani Mungu anaponya na Mungu anapiga. Ukiniambia eti ni agano jipya Mungu apigi, waliokufa Anania na Safira mkewe hakuwa ni agano la kale lile, ni agano jipya lile. Roho Mtakatifu aliwatandika wakafa papo kwa papo, pasipo kuuma wala kujialishia, ni papo kwa papo, ili heshima iwepo ndani ya kanisa. Na kuna vitu Mungu anaruhusu vikupate ili umheshimu Mungu kwenye maisha yako. Hatuwezi tukaimba namna hii, hatuwezi tukamtumikia Mungu kwa namna hii. Waimbaji tumeasi, waimbaji tumepotea. Haswa sisi waimbaji binafsi, sisi tunaoimba binafsi, na sisi tujigeukie. Sisi tunaoimba binafsi, mavazi yetu yamekuwa ovyo, mavazi yetu yamekuwa ovyo.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali 11:13, Biblia inasema hivi, alikuwa mwelevu, mavazi yake yalimtambulisha kuwa kahaba. Kumbe mavazi yanaweza kukutambulisha. Ndiyo, mavazi humtambulisha mtu. Mavazi yanamtambulisha mtu. Hata askari ukimkuta barabarani kama hajavaa nguo za askari, huwezi jua ni askari, labda wewe unamjua kiufamilia au unamjua mtaani. Lakini mkikutana tu barabarani from nowhere, ulikuwa unaenda sokoni ukakutana na askari amevaa nguo za kiraia, huwezi mjua. Lakini akivaa nguo za kiaskari zitamtambulisha yuko sekta gani. Kama amevaa nyeupe unajua ni askari, lakini ni traffic. Amevaa hizi za kijani, huyu ni askari polisi. Mtu anatambulika kwa vitu vyake na nafasi yake na mavazi yake alivyo. Ukimkuta askofu amevaa mkufu mrefu, nguo yake ya ndani ya damu ya mzee, unajua kabisa huyu ni askofu wa kanisa Pentecost, wa kanisa la Kiketi, Moravian, Anglikana. Lakini hata mchungaji utamjua kabisa huyu ni mchungaji, huyu ni mwinjilisti, ni kwa mavazi yao. Hata sisi waimbaji tunatambulika kwa mavazi yetu. Wakristo tunatakiwa tutambulike kwa mavazi yetu. Leo kanisani, wa kanisani, watu wanavaa uchi, watu wanatembea uchi, unajiuliza hapo mbele za Mungu anapoenda kujimimina. Maana kanisani kila mtu anapeleka haja zake, kila mtu anapeleka shida zake. Unaenda mbele za Mungu, unaenda kujimimina. Kuna muda Roho Mtakatifu anaweza kukushukia ukajikuta umelala, umesujudu. Unasujuduje na hicho kimini? Unasujuduje na hicho kinguo kifupi ulichovaa? Unasujudia wapi? Umevaa nusu uchi, umevaa kisepe, unasema umevaa sketi. Umevaa kisepe, unasema umevaa kigauni kimeishia humu na bado kinampasua. Unasujuduje mbele za Mungu? Ndipo unakuta tu mtu anajibananisha tu, kaa ujiachie miguu, unajibananisha miguu ya nini? Kaa ujiachie, si ulitoka unajiamini nyumbani. Unajiuliza huyu amekuja kumtega mchungaji, amekuja maana pale kwanza huendi kukutana na mchungaji. Kanisani hatuendi kwa ajili ya kukutana na mchungaji. Ingekuwa ni hivyo anaweza kumuita mchungaji tuje tukutane naye nyumbani. Kanisani tunaenda kwa ajili ya kukutana na Mungu na malaika zake na Roho Mtakatifu. Hasa wewe unaenda kumtega malaika Mikaeli na hayo mapaja yako, mapaja yenyewe membamba marefu, meusi hata hayatamaniki. Unaenda kumtamanisha malaika Mikaeli wewe mapaja yako. Hatunamwita malaika Gabrieli ashuke alete taarifa njema. Analeta taarifa njema nakuta huko uchi. Ati namuita malaika Mikaeli ashuke na panga za moto aje nipigania, nakukuta huko uchi. Namuita malaika Rafaeli ashuke aniponya, nakuponya wapi huko uchi? Wewe mwenyewe ndio unakaribisha mageni, wewe ndio mwalika magonjwa. Jamani, hebu tuvae tujistiri mbele za Mungu. Kahaba akipita huko nje anajulikana kabisa, huyu dada anajiuza. Kwa nini anajulikana? Kwa sababu ya mavazi. Yaani kinachomtambulisha ni mavazi yake, ndio yanayomtambulisha kwamba huyu anajiuza. Hasa nawe kanisani umevaa uchi, tukusomeje? Tukusomeje wewe? Hatunatega vijana. Vijana gani anayeweza kuoa mke ambaye tayari mapaja yake yametazamwa na watu wote? Ni kijana gani huyo mjinga wa namna hiyo? Hakuna kijana anayeweza kuoa mwanamke ambaye mapaja yake yametazamwa na kila mwanaume. Hayupo. Kijana anataka aoe mwanamke anayejistiri, ambaye ni wa kwake yeye kama yeye peke yake. Anaoa mwanamke, kila mwanaume alishaona mapaja, kila mwanaume mpaka vitoto vidogo vishaona mapaja. Anaoa nini? Anaoa nini? Anaoa cha wote. Alafu mnasema wanaume hawapo. Hawapo kwa sababu ya tabia mnazozifanya. Waimbaji tubadilike jamani. Waimbaji tubadilike. Sisi wanawake, sisi wanawake wamekuwa vishawishi. Unaenda ofisini kwa mchungaji umejivalisha vinguo vifupi, unashindwa hata kukaa, unajiziba na Biblia, unajiwekea Biblia mbele, unaikunjua, unaweka Biblia mbele. Neno la Mungu ndio linakwenda kuficha uchi wako. Mbona usijistiri nyumbani ulikotoka? Jamani, tujistiri wanawake, hebu tujistiri.